Alafu anajifanya atanaongea kabarazi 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 ile ya pesa nane hiyo kidogo hata ambayo haelewi. Hata wanasema hii Waluhya ukiongea na lugha yao wanakupigia kura. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Sisi tunataka kujikomboa. Na ndiposa mimi nimesema 2027 watu wangu lazima tukue tayari, ama namna gani? Kwani wale wengine ambao wanataka kuwa mapresident walizaliwa namna gani? Mababa mama yao walibeba miezi ngapi? Si miezi 9? Hata wangu walinibeba miezi 9 na nusu kidogo, hata nikawashinda kidogo. Sasa tumesema pia sisi kule mbele tunaenda, ama namna gani? Na nyinyi watu wetu, jamii namba 2 katika taifa la Kenya, mmekuwa waoga kuendesha taifa la Kenya. Imefanya kwamba Wakikuyu wameongoza mara 3, Wakalenjini majirani wetu mara 2, wanajipanga mara 3, na jamii ambayo namba 2 katika taifa la Kenya bado tuko na uoga. Nataka kuwa deputy, nataka kuwa waziri, nataka kuwa nini. Mnakuja kuletewa vitu hapa wakati wa by election, mnaambia hii barabara inalimwa, matrakta inakuja, huyu atapewa kazi, huyu ataambiwa nini. Hii vitu yote mbona hakuna wakati hakuna by election? Tunatafuta nafasi pia twende kule mbele, wengine watuombee kwa ama namna gani? Tumeomba, tumechoka, ama nyinyi hamjachoka? Tunataka kwenda kwa hiyo meza by right. Kiongozi wetu wa kisiasa kama jamii wa Luhya amekuwa Raila Amolo Odinga hii miaka yote. Tumekuwa kwa ODM, tumepigia Raila kura, tumepiga tukirudia. Sasa saa hizi Raila Mwenyezi Mungu amemchukua, si ndio? May his soul rest in peace. Lakini from now henceforth, hiyo meza ambayo mambo inapangiwa, hatutumii nyumba ya mtu mwingine. Tunaenda na nyumba yetu, si ndio? Sisi tunatosha kwenda kwa hiyo meza, na Mluhya akiongoza taifa la Kenya, mimi niko na hakika hata jamii ndogo hapo chini watapata haki yao. Saa hizi wamechukua mambo ya polisi, wanachukua mambo ya jeshi hapa Kabras South. Watoto wangapi wamechukuliwa kwenda kwa jeshi? Alafu wanatudanganya kwamba walisaini mkataba ya kwamba 30% ya share zote za serikali ati Waluhya watapata. Tumeona hiyo maneno kweli? Sisi ni watu ambao tunatongozwa tongozwa tu, ni kama ukitaka kushika kuku unamtupia mahindi anaingia hivi na unafunika lute luno tirengo. Mnakubali maneno kweli? Mnakubali? Sisi tumechoka kutumiwa, ama namna gani watu wetu? Sasa mambo ya watu kuja kutupanga sisi tumekataa. Na watu wetu vile mmeambiwa kuna pesa mingi inakuja hapa. Hii pesa ni ushuru wenu. Hakuna siku wametuambia ile pesa wanatembea nayo kwa magunia inatoka wapi. Hiyo pesa ni ushuru yenu, mkuje mkule hiyo pesa. Tunaelewana? Lakini msikubali wale ambao wanaleta pesa watukane, watusi viongozi wenu. Maana wakati wanatusi viongozi wenu, watoto wenu wanasikia, watoto wenu wako na nyinyi mnapiga makofi. Mkipiga makofi wakati Khalwale anatukanwa hapa, wale watoto ambao wanajua Khalwale wanaamini kwamba kumbe Mluhya hawezi kuwa kiongozi. Wakianza kutukana viongozi wetu, we walk away. Ama namna gani? Ama tunanyamaza, msipige makofi, mkule pesa, muende nyumbani. Ile moto ambayo tuko nayo kwa hii by election ni kwamba tunakula kwa Ndakwa, si ndio? Tunapiga kura kwa Seth Panyako. Tuko pamoja? Tunakula kwa, tunapiga kura kwa kula, kura, kula, kura. Na huyu Seth nimemwambia, maana hii Kakamega yetu mlichagua viongozi ambao wote ni wanaume, lakini wanatembea na mikia katikati ya mguu. Nimeambia Seth, tukikuchagua hatutaki uoga. Tunataka MP akuwe kama Soita Shitanda, akuwe kama Martin Shikuku, akuwe kama Boni Khalwale, si ndio? Mwanaume ambaye anakuwa na makende kama ya kifaru, hapana kuwa mtu muoga. Tumelana watu yangu. Mimi naambia kuna kiongozi hapa Kakamega ametuma chief officer ati amekuja na nyuki. Hivi karibuni mtaona nyuki hapa zikitupwa hapa. Viongozi ya Kakamega si wako na shida gani? Lakini ikifika wakati wa kupiga kura, tunataka mabadiliko watu wetu. Tumeelewana? Tumeelewana? Tunataka mabadiliko, tukuwe na viongozi ambao wataangalia maslahi ya watu. Ukitembea hii Kabras, kila mahali watu wamepanda miwa.
Lakini miwa imeletea watu wetu umaskini. Tumeambia hao Wahindi wapime miwa ya mkulima kwa shamba, wamekataa. Wanakuja kupimia hapa kwa factory, wanakuambia kilo ambao wenyewe wanataka. Wameandika vijana wetu wanawali.